Ingia tena muda mwingine mwafaka
Tugeze mundi mwanya mwiza,
ambao ni mojawapo ya malengo yanayotuleta kanisani.
intumbero nyamukuru ituzana mu rushengero
Nao tunataka kusikia neno la Mungu,
ni umwanya tugiye kumva ijambo ry'Imana,
tunataka kumsikiliza mhubiri wetu nini Mungu amemupa tena siku ya leo kwa ajili ya taifa lake.
umwanya tugiye kumva umuvugabutumwa wacu icyo Imana yamuhaye kuri twebwe.
Nitaomba mchungaji Josephat amwombee
Ngiye kumusengera,
na ombee neno hili ambalo tunaenda kulipokea.
hanyuma asengere n'ijambo tugiye kwakira. Mana uhoraho, Mana ukomeye, Mana y'ubushobozi, Mana y'ububasha, twongeye kukwereka uyu mwanya tugezemwo wo kumva ijambo ryawe. Mwami Mana, reka ijambo ryawe rigire ububasha muri twebwe. Mwami, rihindure byinshi muri twebwe. Mwami Mana uri mu ijuru, bya bindi byose byari byarabaye nk'ibitandara muri twebwe mu mitima yacu, uno munsi ijambo ryawe ribikureho, hanyuma imitima yacu yorohe nk'inyama kugira ibashe kwakira ijambo ryawe. Ijambo ryawe ntirice mu gutwi ngo rishike mu kundi, ngo rice mu kundi, ariko rimere nk'inanga izama mu mazi. Mwami wacu uri mu ijuru, we agiye kuvuga ijambo ryawe n'umuntu ubuntu ntacyo ashoboye, ariko Mwami umushoboze, Mwami wacu nk'uko wateguye uyu munsi ntagabanye cyangwa ngo yongere. Mwami uzoba ukoze, hanyuma ishengero ryawe urihe guhwekera kugira twumve amajambo wawe. Mpwemu wawe yururuke, abe ari we musobanuzi asobanurira ubwoko bwawe, kugira ngo Mwami wacu tugire icyo twakuye. Mu izina rya Yesu Kristo tubisabye, amen.
Amen. Mkaribishe kwa makofi mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Naona leo tuko kibaridi, lakini ndiyo mapenzi ya Mungu. Amena. Ninaamini Bwana atakutoa mahali ulipo
I believe that God will take you from where you are and will take you to another state.
na atakufikisha mahali pengine. Amen, amen.
Amen.
Maisha yetu ya Kristo ni maisha ya vita.
Our lives as Christians is a life of wars.
Ni maisha ambayo falme mbili zinapambana kupitia sisi.
Our lives is a life that two kingdoms fight through us.
Bado tungali wapagani, tuliweza kutawaliwa na ufalme mmoja,
When we were still pagans, we were ruled by one kingdom,
na mwingine nao ulitamani ututawale,
and the other kingdom wanted to rule us.
lakini tulipoyachukua maamuzi,
But when we decided,
ndipo falme moja ikaanguka na ingine ikainuka.
one kingdom fell, another rose.
Alafu tukachukua maamuzi ya ufalme wa Mungu,
Then we decided to go with the kingdom of God.
ufalme ambao hauna wivu, ufalme ambao hauna chuki, ufalme ambao hauna unafiki.
The kingdom that has no envy. The kingdom has no hatred. The kingdom that has no...
Lakini pamoja na hayo yote, pamekuwa na ufalme mwingine ambao umesema sitaachilia.
But with all that, there's another kingdom that says, I will not give up.
Hata kama mumeweza kuniacha, nitawatafuteni mpaka munirudilie tu.
Even though you have forsaken me, I will search for you until you come back to me.
Na hapo yanakuwa sasa falme mbili zinakuwa zinapigana ndani ya moyo wa mwanadamu.
Which means that there are two kingdoms that are fighting in the heart of a human.
Amen.
Amen.
Sasa ni kwa mwanadamu kuamua.
It's for a human to decide.
Utawezaje kuamua?
How will you decide?
Tunaamua wakati tunakuwa na nguvu.
We decide when we have strength.
Amen.
Amen.
Wakati tunakuwa na nguvu ni hapo tunaamua.
When we have strength is when we decide.
Na hizo nguvu tunaweza kuzipata wapi?
And where do we gain that strength from?
Nguvu hizo tunaweza kuzipata katika hali ya kuomba.
We gain that strength through prayers or praise.
Nguvu hizo tunaweza kuzipata katika hali ya kusikia neno la Mungu.
And we get that strength from listening to the word of God.
Nguvu hizo tunaweza kuzipata hata katika hali ya kusifu na kuabudu.
We can also gain that strength to praise and worship.
Hapo tunakuwa na uwezo wa kuchukua maamuzi.
Then we're able to be able to decide.
Na baada ya kuchukua maamuzi, ndipo tunahakikisha maisha yetu ya kesho
After deciding or picking a side, then we confirm our tomorrow's life.
yanaweza kuwa maisha mazuri, yanaweza kuwa maisha mabaya.
It could be a good life or a bad life.
Kwa hiyo hayo maisha tunayaandaa leo wakati tunachukua maamuzi.
So that life, we prepare it when we're still alive or when we decide.
Sema amen kama nampenda Yesu.
Amen.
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 Ikiwa sisi tunampenda Mungu, tujue Kwamba shetani naye hatasinzia.
If we love God truly, We must know that the devil won't sleep.
Shetani naye hataacha kutushambulia.
The devil won't give up on us.
Lazima atainuka.
He must keep on going.
Lazima ataleta vita.
He's going to bring wars.
Na ikiwa ataleta vita, sisi kama watu tulioamini Kristo lazima tuonekane washindi zaidi ya kushinda.
And if he bring wars, us as believers of Christ, we must show victory.
Amen.
Amen.
Tutawezaje kushinda?
How were we able to win or be victorious?
Amen.
Amen.
Mada yetu ya siku ya leo tutajifunza ama tutaongea nguvu za Mungu
Our today's word, we're going to talk about God's strength
ambazo zinatoka katika maombi.
that comes from prayers.
Amen, amen. Kwa machache niseme hivi, tutaongea kuhusu nguvu za maombi.
We're going to talk about the strength that comes from praying or power.
Mara nyingi tunasema tuko kwenye maombi,
Usually we say that we're in prayers, or we're going to pray, or I'm praying.
ama tunaenda kwa maombi, ama niko naomba. Maombi ni nini?
What is prayers?
Maombi ni kuzungumza na Mungu wa mbinguni.
Prayers is speaking to the Lord.
Tunapotamani kuongea na Mungu, ni hapo tunafanya maombi.
When we want to speak to God, that is when we pray.
Na ni kitu gani tunaweza kuwa tunamwambia Mungu katika maombi?
What exactly should we be telling God through prayers?
Tunaongea na Mungu yale mambo ambayo sisi hatuwezi,
We speak to God that we're not capable of, or the things that we cannot do by ourselves, so God can strengthen us.
ili Mungu atuwezeshe. Amen.
Amen.
Nafikiri hakuna mtu ambaye anaweza kuwa iko na pesa,
I believe that the person that has no money,
anaweza kuwa iko na vimanyumba,
that has houses,
alafu tena mwambie Mungu niko nahitaji nyumba,
and then goes to God and be like, God, I need a house, because you have it all.
maana uko navyo. Lakini vile ambavyo hauna ndivyo utamwambia Mungu.
But the things that you don't have are those that you tell God.
Amen, amen.
Amen.
Hapa nataka nitofautishe kidogo maombi na sala.
I want to show you a difference between prayers.
Ila usisahau mada yetu ni nguvu ya maombi. Usisahau mada yetu ni nguvu ya maombi.
Don't forget that our today's theme is the strength or power of praying.
Nimezungumza maombi ni kuongea na Mungu.
I've said that prayers is speaking to God.
Sala vile vile ni kuongea na Mungu.
Prayers is also speaking.
Lakini ipo tofauti.
But there's a difference.
Maombi ni mazungumzo ya mtu binafsi anajielekeza mbele za Mungu.
Praying or prayers is when a person takes themselves in front of God.
Lakini sala ni mazungumzo ya watu wote
But praying is everybody together
ambayo wanaichukulia kama kawaida,
that takes it as usual, as something that they usually do, and they'll go together in front of God.
alafu wakielekeza mbele za Mungu. Huenda nitoe mfano alafu ufahamu vizuri.
For you, let me give an example so you can understand it better.
Ninapohitaji kupona, magonjwa yananisumbua muda mrefu,
When I want to be healed, sickness is bothering me.
ninaenda huku na kule sipati kupona,
I can't find healness anywhere.
ninasema nitaende mbele za Mungu, nimwambie Mungu ili aniwezeshe nipone.
I tell myself I'll go in front of God and tell God so he can strengthen me or heal me.
Yale mazungumzo ninazungumza kwa ajili ya haja ya moyo wangu,
The conversation that I have with God because of my heart or for my heart, that is what I call prayers or prayer.
ni hayo niko naita maombi. Halafu sala ni maneno tunaelekeza Mungu kwa ajili ya faida ya watu wote,
But then prayers are the words that we give to God or tell God because of everybody's benefit.
kama vile sala ya Baba yetu. Tunapoongea sala hiyo,
When we pray the prayer, our God's prayer,
ni maneno ambayo tunayafahamu,
they're words that we know.
hayatoki ndani ya kichwa chetu.
They don't come out of our mind or our head.
Wakati mwingine tunaweza tukaifanya kama vile ni repetition, kama vile ni recitation ambayo tuko tunaleta mbele za Mungu.
It's like we're practicing or something that we usually do. It's like something that we say that we take or show in front of God.
Lakini maombi yanaletwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu.
But praying, that comes from the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Kwa ajili ya sababu fulani ambayo unakusudia Mungu akutendee.
Because of certain reason that's bothering you or you want God to do for you.
Amen.
Amen.
Sasa tunapomuomba Mungu,
So when we pray to God,
panakuwa aina mbili za maombi.
there are two different types of prayers.
Panakuwa maombi madhaifu na maombi yenye nguvu.
There are the weak prayers and the prayers that have power.
Maombi madhaifu hayawezi kukufikisha kwenye majibu,
The weak prayers cannot take you to what you want.
lakini Nguvu yanatikisa kiti cha enzi, hata Mungu anafika kujibu.
But the powerful prayer shakes the throne of God. And then God answers you.
Siku moja Danieli akaenda kwenye maombi,
One day Daniel went to pray,
akajaribu kumwelekeza Mungu haja ya moyo wake.
and he tries telling God what's bothering his heart.
Alikaa kwenye maombi akifikiri atapata jibu hapo hapo.
He sat there praying, thinking that he would receive an answer right then and there.
Siku ya kwanza ikapita,
The first day passed by.
Danieli akaendelea kwenye maombi.
Daniel kept on praying.
Siku ya pili ikapita, Danieli hakuingia kwenye madhaifu, maana angeingia kwenye madhaifu asingeweza kujibiwa.
The second day passed by. Daniel stayed in powerful prayer because if he had went into weakness, he wouldn't have been answered.
Aliendelea kutia nguvu katika maombi.
He kept on putting strength in his prayer.
Siku ya tatu ikapita, hadi kufika siku ya 10 ikapita, hadi kufika siku ya 15 ikapita.
The third day passed by. Until the 10th day. Until the 15th day.
Akasema sitachoka, nitaendelea kuomba, maana ninaamini katika kuomba mbingu zitafunguka.
He said, I will not give up. I will keep on praying. Because I believe that through praying, heavens will open.
Akaendelea kuomba, ikafika siku ya 20, Danieli anaendelea kuomba.
He kept on praying. 20th day arrived. Daniel kept on praying.
Sikia mpendwa, akasema acha nijaribu na siku ya 21.
Listen, beloved. He said, let me try the 21st day.
Alipoendelea siku ya 21, Bwana akatuma malaika, nenda ukamjibu Danieli.
When he was still praying, the 21st day, God sent his angel. Go answer Daniel.
Amen.
Amen.
Maombi yenye nguvu
Powerful prayers
yanafanya blokaje zote zivunjike.
breaks every chain.
Halafu malaika, huyo malaika Gabriel akamwambia Daniel, siku ile ya kwanza ulipoanza kuomba ndipo majibu yako yalijibiwa.
And then an angel, Angel Gabriel, told Daniel, the first day when you started praying, it's when your prayers were answered.
Nilishuka nikiwa kwenye anga, naye shetani akanizuia.
I came down in the air, but the devil stopped me.
Hapo maombi tunapoyaomba Mungu anajibu, lakini kwa sababu ya madhaifu majibu yetu yanabaki angani.
The prayers that we pray, God answers. But because of weakness, our answers stay in the air.
Lazima tuendelee kuomba ili anga lipate kufunguka, uweze kuyapokea majibu.
We must keep on praying with strength so the heavens can open, so you can receive your answers.
Akamwambia, ilipofika siku ya 21, Bwana alimtuma malaika Mikaeli akapambana vita, halafu nikapata jibu ya kuja kwako.
He told him, when the 21st day arrived, God sent Michael to fight, and then I had your answer.
Amen, amen. Ni maombi gani unayokusudia kuyafanya leo?
What kind of prayers are you willing to pray?
Ninahitaji siku ya leo tuombe maombi kama yale Danieli aliyoyaomba, kama yale maombi Yesu aliyoomba.
I want us to pray like the prayers that Daniel had, like the prayers that Jesus prayed.
Sikia Biblia inasema Yesu alipokwenda Yordani baada ya kubatizwa, baada ya nguvu za Roho Mtakatifu kushuka juu yake, Yesu alienda jangwani, alikaa jangwani, alifanya siku 40 akiomba usiku na mchana, hakuna kula, hakuna kunywa, kwa ajili ya kuomba maombi yenye nguvu.
Listen, the Bible says, when Jesus went to Jordan, after being baptized, after he received the Holy Spirit, Jesus went in the wilderness. He sat there. He had 40 days while praying day and night. There's no not eating, not drinking. Because of praying, that powerful prayer, Jesus overcame Satan or overpowered him.
Yesu alimshinda shetani. Amen, amen.
Amen.
Vitu vyako vinazuiliwa kwa sababu ya ulegevu wa maombi yako.
Your answers are being stopped because of the weakness in your prayer.
Lakini ukiamua leo, lazima niyafanye maombi ambaye atabomoa vibambazi vyote, mpendwa, Bwana atakujibu.
But if you decide today, I must pray today. Prayers that will break every wall. Beloved, God will answer you.
Wana wa Israeli walipotoka Misri,
When the Israelites came from
alafu wakaingia katika jangwa,
and they went into the wilderness,
walifika mahali wakasogelea mji wa Yeriko.
they got to Jericho.
Mahali hapo palikuwa na maadui, walifikiri wataingia namna gani katika mji wa Yeriko.
There were enemies there. They're wondering how they're going to enter out. The city of Jericho.
Sikia mpendwa, yapo maombi ambayo yanatisha, yapo maombi ambayo yanavunja vibambazi.
Listen, beloved. There are prayers that are scary. There are prayers that break walls.
Bwana alimwambia Yoshua, ambia wana wa Israeli uwapange wazunguke Yeriko kwa maombi.
Jesus told Israel, tell them to surround Jericho with prayer.
Yeriko ilipata kuanguka.
Jericho will be destroyed. Amen.
Yapo maombi yenye nguvu mpendwa.
They're powerful prayers.
Tutakapokuwa na maombi, nyimbo zetu zitajawa na upako.
When we start praying,
Utasimama hapa ukituma wimbo, watu watajazwa Roho Bwana, na baada ya kujazwa Roho atafurika ndani mwao, Watu watafurahi kwa kuimba, watu watalia kwa kuimba, maana wamejazwa utukufu wa Mungu.
you stand up and sing while after being filled with the Holy Spirit, the Holy Spirit will Be happy while cry.
Haleluya! Maombi yanashusha upako,
Prayers bring anointing.
maombi yanashusha mafuta.
Prayers bring anointing.
Tukiwa na maombi tutaitangaza habari njema, na kila roho itakayosikia neno hilo lazima itapata kuokolewa.
When we pray, we will start every person that will hear the word of God, they must be saved.
Leo kama neno la Mungu halina nguvu,
Today, if the word of God has no power, because there's no prayers behind it.
hakuna maombi. Watu hawaombi, watumishi hawaombi, tunabaki kulala manyumbani.
People don't pray. Leaders don't pray. We just sleep at home.
Halafu inapofika wakati wa huduma, tunatafuta vitabu, tunaenda fundisha neno la Mungu.
And when it's time to do God's work, we find something to teach the word of God.
Watalipokeaje pasipokuwa na maombi?
How will they receive without you praying?
Maana tunapokuja kufundisha, naye shetani anasimama ili aweze kuziwia masikio ya watu wasiweze kulipokea neno.
Because when we come to church, the devil also stands up so he can stop people's ears from hearing the word of God.
Tukiwa na maombi, wapendwa,
When we pray,
lazima tutashusha utukufu wa Mungu.
it's a must that the Holy Spirit comes down.
Tukiwa na maombi tutamkaribia Mungu.
If we truly pray, we will get closer to God.
Ndivyo kitabu cha Yakobo kinasema, katika kuomba kwetu tunamkaribia Mungu na Mungu anatukaribia sisi.
That's what the book of Jacob says. Through our prayer, we get closer to God, and God gets closer to us.
Nilipofikiria kutazama programu ya siku ya leo,
When I was looking at today's schedule,
katika akili yangu nilifikiri kwamba atakayehubiri ni mchungaji Josaphat na atakayesimamia ni mchungaji Innocent.
in my mind, I thought of the person that's going to preach is Pastor Josaphat, and the person that's going to lead is Pastor Innocent.
Lakini nilipotazama programu nikaona ni tofauti, nikakuta ni mimi nitahubiri, nikakuta ni Innocent atasimamia.
But when I looked at the schedule, I saw that it was different. I came to realize that I was praying. I came to realize that Pastor Innocent is going to lead.
Nikasema haya yamekwenda namna gani?
I asked myself, how is this going to be?
Haya yamekwenda namna gani?
How did this happen?
Hayajawahi kunitokea, yamekwenda namna gani?
This has never happened. How did this happen?
Wapendwa, ni hatari. Pasipo maombi shetani anaweza akatupiga majido na majido,
Without prayers, the devil can defeat us.
lakini tunashinda kwa ajili ya nguvu za maombi.
But we're only able because of the strength of praying.
Alafu nikamwambia Bwana, ikiwa ni mimi nahitaji sasa unipe neno leo.
Then I told God, if it's really me, I want you to give me a word for today.
Nilikuja niko natembeza tu, niko na imba imba, sijapata neno.
While I was driving, I was singing without receiving a word just yet.
Amen, amen.
Amen.
Nikasema Bwana nipe neno leo.
I said, God, give me a word today.
Alafu nikasikia tu sauti ya rohoni, ongea juu ya nguvu za kuomba.
Then I heard a voice. God said, talk about the power of strength of prayer.
Basi Bwana aliponiambia hayo, nikasema basi nitajua kwa nini Mungu anaongea.
Then when God told me that, I said, then I'll know why God speaks.
Halafu tulipoingia kanisani, niliona watoto wamekauka, watu wamekauka, wanafanana kama wako kanisani.
And then when we entered in church, I saw people were sitting down. They were sitting down. They didn't look like they were in church.
Neno likanambia, ongea juu ya nguvu za maombi.
The word said, speak about the power of prayers.
Tutakapojua kumwita Mungu,
When we know how to call God, everything for us will go
kila kitu kwetu automatic. Utagusa kinanda pale, itakuwa ni automatic.
smoothly. When you touch the instrument, it's going to go smoothly.
Sikia, kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Daudi.
Listen. Because the Holy Spirit was in David.
Oh, Daudi alikuwa mpiga nzenze mzuri sana,
David was a great musician.
alipiga nzenze hata mapepo ilikuwa ndani ya mfalme Sauli yakakimbia,
He played a guitar. And demons ran out of Saul. They ran out.
maana Roho wa Mungu alikuwa ndani mwake, mafuta ya Mungu yalikuwa ndani mwake, maombi yalikuwa ndani mwake.
Because the Holy Spirit was in him. God's anointing was in him. Praying was in him.
Wapendwa, maombi yatakapokuwa ndani mwetu, kila huduma ambayo tutaifanya itafanikiwa kwa jina la Yesu.
Beloved, once the praying is inside of us, everything that we're going to be doing is going to go smoothly in the name of Jesus.
Nahitaji tuombe leo.
I want us to pray today.
Acha nikusindikize na verse utaenda kuzisoma.
Let me give you a verse that you're going to read.
Alafu nahitaji leo tuombe.
And I want us to pray.
Amena.
Amen.
Leo tutaomba Mungu.
Today we're going to pray.
Kwa pointi ya kwanza,
Our first point,
sababu gani tuombe Mungu na wakati Mungu anajua mahitaji yetu?
why? Why must we pray to God when God knows our request or our needs?
Utasoma Wafilipi 4
Read Philippians 4,
na mstari wake wa 6.
verse 6.
Sababu ya pili,
Our second reason,
maombi tunazungumza na Mungu.
praying is having a conversation with God.
Utasoma Yeremia 29
Read Jeremiah 29,
12 13.
12 to 13.
Maombi yanatusaidia kushinda majaribu.
Prayers help us overcome temptations.
Utasoma Wathesalonike 5 16 18.
5, 16, 18.
Maombi yanatufanya sisi tumkaribie Mungu na Mungu atukaribie.
Prayers help us get closer to God and Him getting closer to us.
Utasoma Yakobo 4 na mstari wake wa 8.
Read Jacob 4, verse 8.
Hayo ndiyo maneno ya Mungu kwa siku ya leo.
That is the word of God for today.
Kwa hiyo leo ninahitaji tuombe Mungu.
So I wanted us to pray today.
Umwambie Mungu kwa kile ambacho unachohitaji akutendee,
Tell God for whatever you desire, He does for you.
ambacho ulikiomba kwa muda mrefu
Ask for something that if you pray for a long time,
na mpaka leo unafika hata kukata matumaini.
something that you've been praying for a long time, and you've already given up saying it will never happen or God will never answer you.
Unasema unafikiri kwamba hakitakuwaka tena. Hicho hicho umwambie Mungu siku ya leo.
That is something I want you to tell God to stand up whatever you are so we can pray.
Simama mahali ulipo tuombe Mungu. Kanisa lote tusimame mahali tulipo.
Let's all stand up where we are.
Tunahitaji kuomba Mungu leo.
We're going to pray today.
Amena.
Amen.
Hata katika nyimbo tunapoimba kanisani hazina tena uwepo.
We got to the point where our songs don't have the anointing.
Mwimbaji anaimba mpaka pale mishipa inachomoka, kichwa kinaanza kuluma juu ya kukosa maombi.
A singer sings until they get tired. They start having a headache. Because we don't have praise, because we don't pray.
Mhubiri anahubiri mpaka pale anakosa maneno ya Mungu.
Aliomba na moto ukashuka, aliomba
The preacher prays until
Wapendwa, nahitaji tutoke kwenye viti kidogo.
ona sisi tutaomba.
I want all of you to come from your
Utembee tembee, mahali ni pakubwa, usijibane na mwingine.
walk everywhere, walk around. Don't allow the devil to take.
Leo ni siku ya kumuomba Mungu.
This is a day where we're going to pray to God.
Eliya aliomba na moto ukashuka.
Ufungulishe mbingu kwa kile ambacho unahitaji.
I want us to open heavens.
Oh, Eliya aliomba na moto ukashuka.
Eliya aliomba na moto ukashuka.
Oh, Eliya aliomba na moto ukashuka.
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 Na sisi tunaomba na moto utashuka.
Eliya aliomba na moto ukashuka.
Eliya aliomba na moto ukashuka.
Naomba usafiri katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Sisi tunaomba na moto unashuka sasa.
Eliya aliomba na moto ukashuka.
Eliya aliomba na moto ukashuka.
Eliya aliomba na moto ukashuka.
Na sisi tuombe na moto
Eliya aliomba na moto ukashuka.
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 Mwanadamu Eliya aliomba na moto ukashuka.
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 Daudi alikuwa mfalme, alimwimbia Mungu na kucheza.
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 Mfalme alimwimbia Mungu na kucheza.
Daudi alikuwa mfalme, alimwimbia Mungu na kucheza.
Alimwimbia Mungu. Daudi alikuwa mfalme, alimwimbia Mungu na kucheza.
Daudi alikuwa mfalme, alimwimbia Mungu na kucheza.
Ndio, alimwimbia Mungu na kucheza, na kucheza, na kucheza, na kucheza, na kuimba, na kuimba, na kucheza, na kucheza, na kuimba, na kuimba.
Kucheza, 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 kucheza.
Daudi alikuwa mfalme, alimwimbia Mungu na kucheza.
Daudi alikuwa mfalme, alimwimbia Mungu na kucheza.
Alimwimbia Daudi alikuwa mfalme, alimwimbia Mungu na kucheza.
Daudi alikuwa mfalme, alimwimbia Mungu na kucheza.
Haleluya! Na kucheza, na kucheza, na kucheza, na kucheza, na kusifu, na kusifu, na kusifu, na kucheza, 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 na kusifu, na kucheza, na kucheza, na kucheza, na kucheza, na kucheza, na kucheza, kuimba.
Kucheza, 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 cheza, kucheza.
Haleluya, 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 haleluya. Unapenda sema amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Oh, ni Bwana.
Amen. Ibana, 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 Ibana.
Oh, ni Bwana. Oh, ni Bwana. Oh, ni Bwana. Haleluya. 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 Kama unapenda Yesu sema amen.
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 Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Wa kuheshimiwa, wa kuabudiwa ni wewe Mungu. Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu. Yesu ni wewe tu Bwana. Ili heshima zote. Ee Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, oh, wastahili
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Baba, tunaita Pentekoste ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ni Mungu wetu, ni Mungu unaweza.
Baba, tunaita Pentekoste ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho wako Mtakatifu ajaye kwa kanisa lako, Roho wako Mtakatifu Baba, nakomboa waliopoteza
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unaweza.
wapokee tena, nguvu zako Baba zishuke, mvua tena Maria, fufua tena mioyo isiyokufa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unaye.
Asante Mungu, asante Jehova, asante Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Oh, imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unaye.
Wewe unaweza, wewe unaweza, jina la Yesu. Jehova, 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 Mfalme, Mfalme, mtakatifu, mtakatifu, unaweza Jehova. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza, wewe
Oh, imba wewe, wewe ni Mungu, ni Mungu unaye.
Mungu
Oh, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza, oh, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza. Oh, imba wewe, wewe ni Mungu,
wewe ndiyo Jehova, ndiyo Alfa na Omega, wewe ndiye Mungu wewe.
ni Mungu unaye.
Asante Yesu, karibu Jehova, shuka mahali hapa Baba, tunakuhitaji.
Oh, imba wewe,
Shuka Baba, shuka, acha wingu la mbinguni lishuke, acha uwezo wa mbinguni ushuke, acha Roho Mtakatifu ashuke, mwaga tena Baba, mvua ya neema, mvua ya baraka, mimina, mimina mvua ya baraka, acha Pentekoste Yesu, acha Pentekoste Yesu.
ni Mungu, Mungu unaye. Oh, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza. Oh, kufungua, wakomboa, wakomboa, wafungua, fungua. Oh, Yesu bariki, wabariki, wabariki, wabariki Bwana, wabariki. Oh, kuponya, unaponya, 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 unaponya. Nenda kwa maombi, mwambie Bwana.
Ndiyo tena Baba, tunatoa sifa na shukrani, kwa kuwa wewe ni Mungu, kwa kuwa wewe ni Baba, kwa kuwa wewe ni Jehova, kwa kuwa wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Haleluya. Hebu fungua kinywa chako mwambie Bwana. Bwana yuko hapa, anasubiri useme na yeye atende, anasubiri useme na yeye atende.
Baba, ninatia Pentekoste na mahali yake yote kwa jina la Yesu Kristo.
Mwambie Bwana unaweza. Haleluya.
Baba, mimina Roho wako Mtakatifu.
Bwana unaweza, Yesu unaweza, hakuna jambo lisilowezekana mbele zako.
Baba, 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 tembelea mioyo iliyokauka, tembelea mioyo iliyokauka, tembelea mioyo iliyokauka, tembelea mioyo iliyokufa, tembelea mioyo iliyokufa, tembelea mioyo tembelea mioyo iliyozuia, tembelea mioyo iliyokufa.
Bwana unaweza kufungua mioyo iliyofungwa, Baba ukaifungua. Unaweza Bwana kuponya magonjwa yasiyoweza kupona, ukaiponya.
Baba, tunakupa minyororo yote iliyofunga, iliyofunga watu kwa jina la Yesu.
Unaweza Bwana kubariki waliolaaniwa wakawa wabarikiwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Karibu Baba, karibu Baba, karibu Jehova, karibu Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Oh, asante Yesu.
Ndiyo Jehova, asante Yesu.
Mchungaji
Baba Mungu wa zamani zote, tunakumbuka ndugu zetu wagonjwa, tunawaleta mikononi mwako Baba Mungu. Eliya aliomba, Eliya aliomba, Eliya aliomba, moto ukashuka katika jina la Yesu, ukalamba kila madhabahu yote ya kuzimu kwa jina la Yesu. Baba, tunaita uwezo wako Baba, ninaita uwezo wako Baba, ninaita uwezo wako Baba, ninaita mamlaka yako Baba, ninaita moto wako. Shuka gusa wagonjwa wote, shuka gusa wagonjwa wote, shuka gusa wagonjwa Ya kanisa, wamama wako hapo wana mahitaji mbalimbali. Baba Mungu wetu mtakatifu, inawazuia hata muda wa kuomba, wana shida mbalimbali, hata shida za nyumbani, mawazo yanayowasonga kwa jina la Yesu. Hivyo ni vifungo vya kuzimu. Baba, wende wafungue kwa jina la Yesu. Baba, naleta vijana, naleta watoto wadogo, nawaleta wa baba na wa mama. Tuko mbele zako saa hii Baba, usituachilie. Ndiyo maana tena Baba, naenda kufungulisha mkutano wetu, naenda kuonyesha mkutano wetu, naenda kuonyesha mkutano wetu ambao tunauandaa. Mungu wetu, shetani anataka kutuonyesha iwezekane. Baba, njoo shuka na uwezo wako. Asante Jehova, asante Mungu wetu, asante kwa neno la leo linalotufundisha kuomba na kutukumbusha kuomba kwamba ndipo tuna nguvu tu za kuweza kushinda Baba mamlaka yote ya kuzimu. Baba, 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 ona wale waliokwisha kuzimika hawawezi tena kuomba, wanapolala hawaombi, wanapoamka hawaombi, wanapokula hawaombi, wanaposhika safari hawaombi, wamezimika kiroho. Baba, nenda waguse tena, amsha mioyo iliyozimia, amsha mioyo iliyozimia, amsha mioyo iliyogonjwa magonjwa ya mauti kwa jina la Yesu, mauti ya milele, ponya mioyo hiyo kwa jina la Yesu. Baba, waliojikatia tamaa uwakumbuke tena. Asante Mungu, asante Jehova, tunakuonyesha ibada yetu Baba Mungu, tunashukuru hata kwa neno lako Baba. Njoo shuka na mamlaka yako na uwezo wako Baba, uweze kugusa kila umoja. Acha neno lako liende pamoja na kila umoja katika jina la Yesu Kristo. Baba, hakuna njia nyingine ya kushinda Baba ulimwengu, hata wa mitume ukawabeba kwenye mlima kuomba, ukawaambia wakeshe ili wasiingie katika majaribu. Asante kwa neno lako la kutukumbusha kuomba. Asante Mungu kwa kuomesha tenda makubwa Baba kwa maombi haya. Asante kwa kutufungua, asante kwa upendo wako. Tunaendelea kuwa mbele zako. Acha mkono wako endelee kutuonekania sasa na hata milele. Acha furaha ya wokovu endelee kuonekana ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu wetu ni mwema, sema haleluya tena. Amen, amen, amen. Mungu atabaki kwa Mungu siku zote. Amen.
Shangilia Bwana, shangilia Mungu.
Haleluya, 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 haleluya. Ndio, asante Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuseme nini kwa mhubiri wetu?
Tuvuge ke ku muvugabutumwa wacu.
Mungu amubariki sana.
Imana imuhezagire cyane.
Haleluya.
Amen.
Tumesikia somo nzuri juu ya maombi
Twumvise icigwa cyiza kizanye n'amasengesho.
na tumesikia kwamba muovu anashindana kila siku aturudishe ndani ya kambi yake.
Twumvise ko Satani yamanigana kugira ngo adusubize inyuma mu nkambi yiwe.
Na mojawapo ya alama zinapoonesha ya kwamba tumeanza kushindwa
Ikimenyetso cya mbere gihora cyerekana yuko abantu batangiye kunanirwa
ni wakati unaona unaanza kupungukiwa nguvu za maombi.
ni igihe wumva utangiye kugabanukirwa inkomezi z'amasengesho.
Kiona maombi yamekatika kabisa,
Ubonye amasengesho yacice,
atakugunja na kukufunga kwenye minyororo yake.
arururuka no kukuboha mu minyororo yiwe.
Haleluya. Nataka mtusomee kitabu ya Danieli 11:32.
Mudusomere mu gitabo cya Daniyeli 11:32.
Na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ng'ombe, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa na ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. 32. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya
Bwana asifiwe. Nilikuwa hapo ni 32. Nao wanaotenda maovu juu ya lile agano hili atawapotosha. Haleluya. Wakati tunakosa maombi,
Igihe tubuze amasengesho,
shetani atatupotosha.
Satani azotuzimiza,
Na hasa kwa wakati ambao tunakuwa ndani,
na cyane cyane mu gihe turimo,
wakati wa nyakati za mwisho,
ibihe bigaragaza ibihe bya nyuma.
tusiposimama katika maombi,
Tudahagaze mu gusenga,
hakika atatupotosha haraka sana.
mu by'ukuri azotuzimiza cyane.
Na nasema lakini watu wanaojua Mungu wao
Ariko abantu bazi Imana yabo
watakuwa hodari
bazoba bemye
na kutenda mambo makubwa.
no gukora ibikomeye.
Haleluya.
Haleluya.
Wale ambao wanajua Mungu wao,
Abo bazi Imana yabo
wale watakaosimama katika kuomba.
anabazohagarara mu gusenga,
Ingawa tuko katika siku za mwisho, siku za hatari,
nubwo turi mu bihe bigoye,
Biblia inasema wao watasimama na watakuwa hodari.
ariko Bibiliya ivuga yuko bazohagarara kandi bazoba bemye,
Tena inasema wataendelea kufanya mambo makubwa ya kutisha ulimwengu.
kandi abo bazobananya gukora ibintu bikomeye binyuganza isi.
Ni wale wanaojua Mungu wao, wale wasiogeuka kutoka katika lile agano alilotupea.
Nibo bazi Imana yabo, abadahinduka mu isezerano yaduhaye.
Haleluya.
Haleluya.
Kumbe inabidi taifa tusimame tuombe.
Kumbe bikwiye hanga ry'Imana duhaguruke gusenga.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Katika kuomba tutapata kila kitu.
Muri uko gusenga tuzoronka buri kintu.
Katika kuomba tutashinda.
Muri uko gusenga tuzonesha.
Tukikosa nguvu za maombi, shetani atatuteka mateka.
Nitwabura inkomezi zo gusenga, Satani arodufata mpiri.
Mungu amubariki mtumishi wake ambaye ametulisha neno siku ya leo.
Imana ihezagire umukozi wayo atugaburiye uno munsi.
Amen, amen.
Amen.
Tunafikia mwisho wa ibada yetu.
Tugeze ku mpera ya mpinga yacu.
Tunawashukuru nyinyi wote mliohudhuria siku ya leo.
Turashimiye mwebwe mwese mwakoranye uno munsi.